Kisima kimekamilika oh, kimekamilika, kisima kimekamilika oh, kimekamilika oh. Twangojea kuweka fishi oh, oh kuweka fishi, twangojea kuweka fishi oh, oh kuweka fishi oh. Kabla hatujaweka fishi, tukijaza maji tutaogelea kwanza. Tukijaza maji kwa sababu hatuna swimming pool yet, not yet to have a swimming pool. Tutajaza maji, tutaogelea kwanza, tutaogelea wiki nzima, alafu tutasafisha kisima, tutapongolea yale maji, alafu tutaweka mbolea ya samadi ya kuku, alafu tutaweka tena baada ya wiki moja ndo tutaingiza samaki. You see? Kwa hiyo hizi ngazi hizi tumeweka ili kwamba tukitaka kuingia kufanya huduma humu ndani, hiki kina ni kirefu, mtu huwezi kuruka tu pap. Hapana, ni lazima ushuke kwenye ngazi, kwenye hizi stairs hizi. Ukishuka kwenye hizi stairs ndio unashuka mle taratibu ili usiumie, kwa sababu hapo chini pamewekwa nilo mzee, vinginevyo hapo unateleza, unateleza kabisa. Jamani, mnakionaje kisima? Kisima hiki ni futi 4, mita 4 kwa mita 3. Mita 4 kwa mita 4 kwa 3. Ya. 4 kwa 3. Sasa nitakuja kukuambia tutaingiza samaki wangapi hapa. Mita 4 kwa 3. Tutaweka samaki wanaozaliana, alafu tutaweka sato. Tutaweka sato wanaita wenyewe tilapia. Alafu tukishaweka tutachanganya na kambale wachache ili kwamba kupunguza uzalishaji, yasizae sana mpaka wakabanana humu ndani wakaanza kusuffocate. Kambale wanakula samaki wadogo wadogo. Kwa hiyo kambale watakuwa wanatusaidia kumoderate ile wingi, kupunguza ule wingi wa fish ndani ya pondi. Kwa hiyo tutakachofanya sasa, tutaweka na kambale wachache. Kambale wachache tutakaowaweka, tutaweka kambale wachache ambao ni madume tu ili wao wasizaliane. Lakini hawa tilapia tutaweka wale wanaozaliana. After few months tutakuja kuwa.